Na mazura jameni.
Ni gifter wako?
Mfanyage bila sura.
Gen gifter ni?
Hey.
Ni gifter wako?
Aur ni achiel. Achiel tanya oro ni.
Wewe wewe usijaribu. Tigeni anokadwar gigo.
Uta
Sitaki. Sitaki kuona uchi za watu mimi.
Diana Rose full of shit. Kama naongeaga full of shit, hii ndio full of shit.
Nimesema it's a shitty situation.
Guy,
Ni mbaya.
hey, hii ni mbaya.
Wachana tu nayo, hizo vitu ziko mbaya. Mimi naona ni kama hata nafaa ku log out kidogo hizi.
Na mbona watu wanafanya hivi?
Sijui, maybe I don't know. Mi sijui shida iko wapi, sielewi, but it's really iko sad yani.
Wanataka attention.
Umejua nani? Sauti yetu. Kuna watu unaheshimu, you don't expect and do that shit. For sure.
Unajua watu
Hakuna
Yetu.
hawajiheshimu.
mtu wacha nikwambie hizi story za nini zinashika anybody.
Hakuna.
Anybody.
Do you know Diana Rose mimi sijai toa nguo zangu nijiweke kwa kamera.
Hiyo ni poa.
Mimi sijawahi mwenzangu yote.
Lakini lakini huwezi, inaweza kukushika.
Na usiifanye.
Usiwe juzi ulichuma. Si ulichuma hapa.
Ah, ile ni public lakini sasa nitoe uchi yangu ati najirekodi swali. Nikifanya hizo bakataka kama hiyo Diana Rose ni worst. Mtu sijui amekojoa sijui amesquat, anachukua hivi anaweka kwa uso yake ikikuja hivi guy.
I think also ni hizi vitu zenye watu wanapenda hizi ma group group. Unaona kuna urafiki za groups pia. I think wana discuss vitu kama hizo alafu wanaanza kufanya. Unaona?
Nani mama?
Yaani enaona.
Nani mtu mkubwa, sio mtoto. Mmoja hizo tabia ilikuwa ya Gen Zs.
Saa hii hata wamama wazee mon madongo ni mbaya,
Whew. Yeah. Hey. Mimi sitaki kuongelea aanze kunichunguza, oh, nani alikutumia, oh, sijui nini.
ako na pesa.
Eh.
Basi toka huko. Mimi sitaki stress ya kukutoa kwa cell, nimechoka.
Yeah, so unaanza kusema mimi sitaki kusema kwanza because mimi sitasema mtu cause cause mimi
Please. Yeah, wachana nayo. Yeah, utaanza hapo, utaanza kutuambia ati nini mimi siogopi polisi na polisi naye unaogopa.
mimi sitasema mtu amenitumia.
Hatutaki stress.
Unajua watakuja kuuliza nani amekutumia, umetoa wapi?
Basi wachana tu na hiyo story because huwezi jua.
Yeah, but nimestuka for sure, Rose nimestuka. Nimestuka. Kuna watu wengine hata nitakosa heshima kwao kabisa.
Hapo kwa kunyonga watu wanakoseanga tu heshima kabisa. Watu wanakoseanga heshima kabisa mpaka hata I don't know kama ni love ama ni nini but.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
At least huyu ni sofa. Hey, ile ni very disgusting and it's a big gift, guys. Anyway, guys, I don't want to mention their name here because ni watu tunaheshimu sana. Wananyonga life life. Ananyonga mpaka na sijui amesquat. Anachukua anajioshea kwa uso. Amesquat anachukua anajioshea kwa uso. Guys, it's very disgusting for sure. A big gift ya kufanya vitu kama hizo. It's not good for sure. Woi. Na mnashare hizi vitu na kina nani? Eh? Wa? Sasa hebu nikuulize chai za gifters zinasaviwa aje? Si atakuja chai za gifters. Ati? Nikuonyeshe nini? Hebu wewe nenda mwenu nenda wewe acha wewe. Unatoka huku niambia nikuonyeshe kwa za watu?
Yeah,
Ah, wewe acha. Ah ah.
I will tell.
Guys, thank you so much. I don't know. I'm trying to consult them. Mimi sina namba yao. What the fuck? Hebu si huyu nilikuwa na namba yake. Ngoja. Yeah, nimepata namba yake. Thank God. Guys, nimepata, I got it. Nimepata number one of them. Let me share with them. What? Guys, I put it.
Presta, chai ni chai bana, usituue. Tunakunywa chai.
Mabino Monte is urgent. Namtafuta. Hey, hey. Hey. Umwambie is urgent. Anyway, guys, wa? Where? Guys, anyway, I don't want to talk about this much, and it's really embarrassing for sure for TikTok community. It's very embarrassing. Very, very embarrassing. Very embarrassing for sure. Anyway, guys, tuendelee na stori zetu zingine. Let's go with your stories zingine. Ooh. Sema di TikTok depression.
Sana Presta wetu, si tunakupenda, tunajua hatutalala njaa. Ukiwa hapa na chai, si tutakunywa. Na unanga upendeleo.
Lakini watu wananyonga.
Hii maneno ya kuleta chai alafu uanze kutukasia haitawezekana, tutaenda strike.
Guy, watu wananyonga.
Chai mwaka
Yaani mtu ananyonga aje na sura zake hivi ni mama mkubwa.
Si wote wanashare sura tu.
e, mwaka chai hata ya Peshi tuliona live na Big Daddy, ya Nyako tuliona live, kwani mtu mwingine ndiye ako above?
Ah ah, wacha nikwambie, those are the people supporting us. Let us support, let us protect them.
Wacha watusapoti pia na hizo video tunashtaka pia watu tunyonge nazo, kwani ni kesho.
Ah, Stacy. Stacy. Hivyo hivyo. Fanya hivyo hivyo, Stacy. So guys, nataka kusema hivi guys, ni gifters wetu mazee. Haitakuwa good tukimwanika na maybe somehow.
Nimesema muniitie Omonte, sio Kolo. Sio Mondi, Omonte. Munitafutie Omonte.
Bresa anaitwanga Omote, huyo bwana wa Shallow Queen, ule nini mwenye anakuanga nini truck driver.
Sio Omonte. Sijasema Omondi, nimesema Omonte.
Omote bwana ya Shallow Queen, nini truck driver.
Yeah, amabia kuja isaje nimtumie kitu with immediate effect.
But Bresto, jua hivi, sisi comment section, sisi followers wako, soma comments hapo chini.
Ah, umejua nani TikTok depression? Mimi kama mtu alinisupport kwa njia yoyote, akawezi mwanika hivyo kwa sure.
Hiyo chai tupeleke wapi sasa?
I can't do that. Maybe mtu mwingine amwanike, maybe huyo, maybe kama mtu aliniania nini kwa njia yoyote, maybe akasisi mwanika hivyo for sure.
Sasa akulipe tu alafu useme umelipa, alafu tujue Presta wetu anakuanga compromise.
Nani amelipwa? Mimi sijalipwa. Mimi na pesa lipwa.
Na vile tulikuwa tumeanza saizi kuoga.
Ningekuwa na mtu ya kusema ningesema jina hapa mapema, lakini wa
Comment section mnaweza kesi mpaka Presta ashangae mmejuaje. Anza kuandika hapo chini.
Wewe kwanza unapiga kelele hata hujaitumia hata 2,000. Na uko jama ni umbwa hii. Wanjiku mambo. Mama Nyaginera. Guys, anyway, mimi the video nimetumiwa akinyonga is someone alinisupport kwa njia yoyote. So guys, I don't think kama naweza sema ni nani because it's not good for sure, for sure, for sure. It's not good. Maybe he was doing it for fun na akajipata hapo. Tusamjua, mnageza hata hizo jina hakuna hapo. So guys, kila mtu aende kwake, sitoi chai za watu, sitoi hii naye sitoi. Kila mtu aende kwake. Tuko nayo, mkae tu nayo. Maumbwa nyinyi. Guys, so nataka kuambia kama umejua usai nyonga kwa hii app na wewe ni gifter, kwa close na mimi. Hey, hey, hey. Cause vile watu watanika kwa hii app, wa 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 guy. We? Di uko hapa? Huyu nani ako hapa guest?
Nani uko guest aje? Kwani unijui?
Oh, mambo Diana Rose.
Wewe unajua wewe ni ule ndugu mwenye mtu akikuwa nayo uko unamkanga tu kama unashika roho yako. Because huwezi jua ni leo utaamka ukisema nini.
Guy.
Wewe nisikie ulikuwa unachanga hapa pesa ya boxers. Kwani unaniembarrass? Boxer manadi
Yeah, nilikuwa nachanga pesa ya boxers.
So ulikuwa unakuja hapa unachanga Content manadi.
Hiyo ilikuwa content. Ati nachanga pesa ya boxers.
Ulianza kusema
Mali safi, niliwaza ilikuwa serious jana.
unachanga mpaka boxer.
Ile ilikuwa content nachanga pesa ya boxers. Sifuli si ni mboka. Ati nachanga pesa ya boxers.
Soma. Soma kabisa.
Guy, Diana Rose, what's going on? Diana Rose, what's going on on TikTok?
Huh? But I told you that it's going to get worse. So you just have
Wamama wakubwa wamekaa chini wananyonga shwali.
Itabidi tu sasa to bear the pain.
Diana Rose paka sijui amekojoa ama amesquat, alafu anachukua hizo anaweka, it's very embarrassing.
Aha, lakini Malisafi ni maneno gani? Uniheshimu na mimi ni dada yako mkubwa, si uni respect hata kidogo.
Guy.
Hiyo ni vitu unafaa kuongea na mimi, si ni respect hata kidogo tu as your elder sister.
We?
Huh?
Anyway, sir, me I don't want to mention name. Mimi sitaki kushikwa.
Unaweza kumention nini? Unakumbuka kwa Kiswahili walikuwa wanasema nipe mji.
Guy, Diana Rose, this is worst.
Ah.
Na sura.
Oh no. That's bad.
Alafu utanitumia na niambia hebu save hii. Hebu nikuulize plus nini? Plus 447 ni namba ya US.
Yeah, plus 447.
Eh.
Yes, kweli tuko na 447 na
Plus 44.
Sisi hatuna plus 44.
Plus 44.
Plus 44 ni UK.
Yeah, so hii ni ya majuu, imetoka majulos.
Hiyo ni ya UK. Kwa hivyo watu wa US wako safe.
Kwani hao wako UK? Si hao wanapiga wako US.
Hiyo ni ya UK unless mwenye amekutumia ako UK lakini ametuma ya mtu wa US, but plus 44 ni ya UK.
Na sasa nachukua mpaka hizo vitu anaweza kwa alafu huu naye amejiweka kabisa hii na mazura jameni.
Ni gifter wako.
Simfanyake bila sura.
Ni gifter ni?
Hey.
Ni gifter wako?
Aur ni achiel. Achiel tanya oro ni.
Wewe wewe usijaribu. Tigeni anokadwa jibu. Sitaki. Sitaki kuona uchi za watu mimi.
Diana Rose full of shit. Kama naongeaga full of shit, hii ndio full of shit.
Nimesema it's a shitty situation.
Guy,
Ni mbaya.
hey, hii ni mbaya.
Wachana tu nayo, hizo vitu ziko mbaya. Mimi naona ni kama hata nafaa ku log out kidogo.
Na mbona watu wanafanya hivi?
Sijui, maybe I don't know. Mi sijui shida iko wapi. Sielewi.
Wanataka attention.
But it's really iko sad yani.
Umejua nani? Sauti yetu. Kuna watu unaheshimu, you don't expect and do that shit. For sure.
Unajua watu hawajiheshimu.
Hakuna mtu wacha nikwambie hizi story za nini zinashika anybody.
Hakuna.
Anybody.
Do you know Diana Rose mimi sijai toa nguo zangu nijiweke kwa kamera.
Hiyo ni poa.
Mimi sijawahi maisha yangu yote.
Na usiifanye.
Lakini inaweza kukushika. Usiwe juzi ulichuma. Si ulichuma hapa.
Ah, ile ni public lakini sasa nitoe uchi yangu ati najirekodi swali. Nikifanya hizo bakataka kama hiyo Diana Rose ni worst. Mtu sijui amekojoa sijui amesquat, anachukua hivi anaweka kwa uso yake ikikuja hivi guy.
I think also ni hizi vitu zenye watu wanapenda hizi magroup group. Unaona kuna urafiki za groups pia. I think wana discuss vitu kama hizo alafu wanaanza kufanya. Unaona? Yani Enaona.
Nani mama? Nani mtu mkubwa, sio mtoto. Mmoja hizo tabia ilikuwa ya Gen Zs.
Saa hii hata wamama wazee mon madongo ni mbaya.
Yeah. Hey. Mimi sitaki kuongelea, aanze kunichunguza, oh, nani alikutumia?
Ako na pesa.
Oh, sijui nini. Eh.
Basi toka huko, mimi sitaki stress ya kukutoa kwa cell, nimechoka.
Yeah, so unaanza kusema mimi sitaki kusema kwanza because mimi sitasema
Please. Yeah, wachana nayo. Yeah, utaanza hapo, utaanza kutuambia eti mimi siogopi polisi na polisi naye unaogopa.
cause Because mimi sitasema mtu amenitumia.
Hatutaki stress.
Unajua watakuja uliza nani amekutumia, umetoa wapi?
Basi wachana tu na hiyo story because huwezi jua.
Yeah, but nimestuka for sure, Rose, nimestuka. Nimestuka. Kuna watu wengine hata nitakosa heshima kwao kabisa.
Hapo kwa kunyonga watu wanakoseanga tu heshima kabisa. Watu wanakoseanga heshima kabisa mpaka hata I don't know kama ni love ama ni nini, but
Cause yo,
the things that people do. Mimi nijikute kama niko kwa sijui kwa video sijui wapi. Hey. Ay, that can really be horrible, man.
Na vile mmoja yao ako na mdomo hapa TikTok, anashinda ku address watu
Ah, huwa ananiadressingi.
Akivaa specs. Ana address watu left, right and center.
Ananiadressingi mi pia. Hata mimi huwa ananiaddress.
Na ako busy ananyonga kama shit.
Nipe mji.
Hey. Anashinda ku address watu left, right and center. Ku address watu left, right and center.
Wajana pesa.
Buta ni si hatuwezi ficha kama ni pesha, achana na hao watu wa comment section,
Sio pesa. Mbona wacha kwa mtu kama pesa ningezaa nika pesa jwali. Lakini sasa hatuwezi fall into kuna watu umoja, kuna watu tunaweza fall into depression kwa hiyo.
Utamwanika kwa nini? I think najua huyo mtu. Hebu nikutumie message Malisafi, angalia WhatsApp yako. Guy.
Wacha screenshot picha sura yake kwanza.
Haya basi Sura, lakini
Utumie. Sitaki usikutumii kuma.
Wewe ukituma hiyo Haya, tuma nione.
Na sura yake.
Tuma nione.
Ngoja, iko wapi? Wacha niscreenshot sura yake tu.
Eh, sura tu niko sawa na sura peke yake.
Na kutumia wawili. Wote wawili.
Haya sawa, weka sura nione.
Sura peke yake. Wacha nikutumie akifungua mdomo ujue it was first. Ndio ujue kama alikuwa anakaa.
Ayawa. What's wrong with you?
TikTok mutani. Guy, TikTok jameni. No. Sijui kama uko na namba, niko na namba yako mbili, sijui nikutumie. Ah, hiyo ni ya kwanza, nimekutumia ya kwanza. Wacha nikutumia ya pili. Na kutumia tu kichwa yao. Sitaki ijipatikane oh, nilishare. Huyu wa black umeijua? Diana Rose.
Maybe ana watch.
Huyu amenyoa kichwa umeijua?
Eh? Malisafi. Malisafi.
Hey,
Guy.
Huyu amenyoa kichwa umejua. Sasa hiyo sema hiyo na nikikutumia full.
Na umetoa wapi maneno?
Si UK. Si nikwambia imetoka UK.
Guy. Wacha nikuambie.
Eh.
Malisafi ukimaliza live hebu tuongee. Guy.
Hata mimi nimestuka.
Na
Chai ni ya moto.
Umeona huyu amenyoa nywele?
Nimemwona hata mpaka natetemeka.
Ni worst. Lakini nikikutumia full video ni worst.
Natetemeka tu kidogo.
Anachukua anaweka mpaka kwa uso.
Weye. Guys, wenye wanaandika jina ya Siala hapo kwa comment section, stop it. Stop that.
Sio Sialo, Sialo can't do that kind of shit.
He would never do anything like that. Stop that. Acheni kumwandika hapo kwa comment section. Ai. Lakini unajua nani huyu mwingine mblack, si kulikuwanga na kesi ingine yenye ilikuwa imemshikanga tena tu ya wanaume huko time
Na imagine anaruka sio yeye. Nimemtafuta kwa WhatsApp, we just like kushare because alinisupport some, unajua kuna mahali alinisupport na anaruka sio yeye kabisa.
Anasema Unajua kitu ufanye, mwambie tu ni yeye, alafu usi insist, achana tu na yeye.
Eh.
But also Malisafi, usishare hizi vitu, umesikia?
Yeah, I don't share because ndio maana ndio maana ndio mmoja watu walikuwa fikiri ni Java, ndio maana nimekusotea tu hiyo sura peke yake uone, sikuwa nataka kukuonyesha full video wa
Aki, I'm not feeling okay. I think I Usimnini, usi insist kumwambia, wachana tu na yeye. It's just I feel like there's no need.
Diana Rose, hii naye sio AI, AI najua. Guy.
Ah, kwani AI si hata simu yangu ingenionyesha.
Na vile huyu waspeka akona kwaka na mdomo kwa hii app. Sina ngoma.
Hey,
Na vile anarekodia watu video.
Jameni. Na nikuulize, ama unafikiria ndio maana alipotea juzi juzi?
Ama ndio maana amepotea. Maybe huyo mtu alimtishia.
I think huyo mtu alimtishia because sijamuona. Unajua pale nilimuona siku ingine kwa kona ingine kwa comment section.
Na wacha nikwambie, huyo black ako na nini mbaya.
Akona?
Eh,
Ango boerach.
Kibwechi yake.
Ah.
We Malisafi, kwani kuna kipochiko mzuri? Hakunanga mzuri.
Tumeona who aspect at least guy.
Ah, mimi sura ndio umenitumia, so siwezi ongelelea. Sijui. But I will tell you usishare, we achana tu nayo hivyo.
Sasa mimi hata sitaki kwa mention na kina nani.
Nini Malisafi, on Saturday nitakuwa kwa conversation nyingine huko na watu wengine wa Ghana na South Africa.
Tunawajua.
Umeona hapo vile hiyo kitu nimepost. Hebu nipostie hata wewe kwa wall yako.
Hebu nitaiona, nitaona, usinitumie kwa WhatsApp.
Nitakutumia unini, waambie watu hebu ambia watu Hebu ambia watu wanifollow because ya hiyo conversation.
Wewe nitakupostia. Mtaongea na Kizungu.
Tutaongea na Kizungu Malisafi. Nilishakwambia nikufundishe Kizungu umekataa. Nakupatia time ukuje nikufundishe dictionary tusome Kizungu unakataa. Sasa itakusaidia aje? Unaona? Unafaa kujua Kizungu juu sahii hata nikikufa si unajua utaongea kwa matanga yangu, utaongea unafikiri utaongea kwa Kijaluo?
Ni Kizungu tu nitaga abiro managaje.
Yeah? Utaongeza.
Abiro managaje. Walisema wewe ukikufa hutafika huku Kenya.
Lakini we lazima ufike pali nazikwa. Hiyo nayo ni must.
Ndio. Sasa alisema hutafika Kenya.
Ah, mi sizikwi Kenya lakini nikikufa Malisafi hiyo ndio itakuingiza Amerika.
Anyway guys, I just want to come to say people doing
Guys, please follow me kindly.
Guys, hebu follow Diana Rose. Guys.
Hebu follow me guys.
Nani kuja kumwona?
Alafu utakuwa kwa conversation ingine guys on Saturday kwa platform ya
Guys, kuna chai Diana Rose ako nayo on Saturday. Mfollow.
Kwa platform ya Mganea na anaitwa Facts on Facts.
So guys, mi nataka kuambia guys.
Hebu mnifollow please.
Guys, Follow Diana Rose. Guys, after I watch this video, what I want to say guys, don't trust your friends and don't trust anyone. Remember, huyo mtu anamtrust, kesho mtakuwa na disagreement.
True.
I repeat again.
Hii kitu hii ndio inaitwa betrayal in the city.
Yeah, guys, don't trust yourself, don't trust your friend, please. Remember, huyo mtu mna trust, tomorrow you guys may be have argument na everything umeshare na yeye will be exposed. So tafadhalini guys, alafu pia if you know people respect you kwa hii app, maintain that respect. Don't do shit. Tafadhalini. Yeah.
Mimi sahii nimesema I don't want to caution women anymore. Mimi sahii nimebaki na space ya kuzika wanawake yetu. Hata mwanamke mwenye anakaa pale anapigwa, sitawafanyia counseling tena.
But Diana Rose, vitu kama hizi zinafanya mtu feel into depression kabisa. Kama hiyo sura
Yeah, they are very bad. Hizi vitu they are not good. They are not good.
That is the worst. Wacha tangu nianze kuona kunyongi, that is the worst kunyongi nimeona.
Na mbona unaona hizi vitu na wewe ni baba ya mtu?
Worst. Dada Rose, ukitumiwa si lazima uone.
Si lazima akimaliza, achana na hizi mavitu. Kwanza hiyo nasikia kama imenifanya natetemeka. Sijui kwa nini hii kitu hiyo vile umetuma hiyo face inani affect hivyo. It's not good.
Na level guys, kwani yenyewe pesa sio kila kitu. Level 40, 35 huko. Anajipa
Sasa Malisafi, level si kitu.
Mali safi. Nikuulize.
Level si pesa tu, maisha si
Na kwani alikuwa amepaka nini kwa uso?
Anashangaa. Kana kwa na filter, hebu acha nirudie tena. Ni filter, anaweka filter.
Ng'amua kudho machipu.
Kwani anakuwa black hivi? Hey, aki TikTok you guys mtaniua.
Akisifai kucheka jameni, but mi nilisema nimechoka na wanawake. Hata kama utafanya counseling, utafanya mpaka ukufe. Hawa wanawake wataniua.
Na guys, mimi na generation.
Unajua tangu hizi vitu Ha?
Mimi mbona mnanitrustiki na hizi vitu?
Hizi vitu tangu zianze kutoka, unajua acha nikwambie, ya kwanza ilitoka nika address the nation.
Imagine mtu ananitumia
Nikaambia wanawake wacheni hii kitu, nikasema therapy, therapy.
mtu ananitumia ananiwekea masharti ananiambia hebu download na delete sahi.
Ah.
Nikachelewa kudownload, nikamwambia reset again, akanitumia tena akadelete.
Na nini umeulizia ni ya mwaka gani? Because nimesikia hapa mko mpaka na ya 2024.
Lakini umeona hiyo ya black? Huyu ya black amekaa ya kitambo.
Yeah, ndio nilikuwa nataka kukuambia yeye inakaa ya kitambo.
Na hiyo ya nini Lakini hii ya specs hii ni ya juzi.
Hiyo ni ya 2026.
Ya hii ya specs ya juzi, lakini ile ya black ni ya kitambo. Na inasemekana walikuwa na nyonga hao wawili, sijui inasema mtu amenitumia amesema hivyo walikuwa wanajionyonga.
Yaani two in one. Two in one.
Alikuwa ananyonga na msichana mwenzake na huyo.
Alafu akapatia mtu.
Sijui alipatia mtu ama boyfriend yake ame notice ama sijui imetoka wapi.
Na mbona wanapenda hizi mathreesome siku hizi? Malisafi.
I don't know. Dunia imeharibika.
Hey.
Guy, si huyu amefika 50 years
Okoyo.
Ama ni
Lakini huyu mwingine si ni mdogo, lakini nafikiria huyu amepotea kwa sababu ya hiyo. Huyu wa spare sijamuona for a long time.
Cause vile alikuwa na mdomo wa I think alizajua. Enye guys, no one is perfect guys.
Yeah guys, hebu mnifollow jameni.
So
Ah ah, mbona mnanikataa kunifollow?
Guys, mfollow D, mfollow D. Wacha niweke hii.
Hiyo conversation ni Saturday. Nitakuwa nayo Saturday kwa platform.
Guys, follow D aende awasavie chai huko. Mimi sitaki story. Mfollow Diana atawasavia chai huko.
Chai ya uchi. Chai ya uchi.
Mimi sitaki story mingi. Eh?
Chai ya uchi mi huwa sisa.
Lakini Diana Rose sometimes unasema ukweli. For sure. I come to realize people you don't expect doing that I'm doing shit.
Hiyo kitu imeshika, hiyo ni disease imeshika wanawake wengi hapa, hata sijui vile watasurvive. Gini rach. I don't know. Mi naona ni kama watu unaona kwanza hii wiki nafikiria hii weekend itakuwa mbaya sana Malisafi.
Umeona hivi tunaendelea? Itakuwa mbaya.
I think inafaa kulog out kidogo.
Lakini Diana Rose, mimi sitaki nikue in a position mimi ndio nimeshare hiyo kitu mtu analia juu yangu.
Yeah, don't.
Umeona?
Hata wacha nikwambie kitu Malisafi.
Wacha atumie mtu mwingine.
Unaona hata wenye unajua watu watakuletea chai. Aki wacha usitoe chai, wachana tu nayo. It will cost you nothing to just keep quiet. Achana tu nayo kabisa. Just don't discuss it, don't talk about it, don't share. But these things can happen to anyone. It can even happen to your own wife.
Kai.
Wewe si ndio umesema kuna uchawi hapa? Unajua mtu anaweza hata nini bibi yako amfuate tu alafu ajistukia bibi yako ndio huyo yako.
Nikaongea bibi yangu amenyonga hapa, hiyo naacha kabisa. Ati sasa Big Daddy alikuwa ananyonga, mimi ati nijipate Big Daddy, bibi yangu ananyonga na Big Daddy. Hey!
It can happen.
Ano koth kawere.
Ino koth kawere gik moko timore e piny ka, gik moko nyalo timore.
Guy, aki TikTok kuna mambo.
But this time I think there's something wrong and it needs to be watu inafaa kuchunguzwa shida ni nini. Because rate yenye wamama wa
Unaitwa nani ananiita? Guys, niliwaambia guys, mimi I don't know coerce. Nilisema anyone anajiita sharp boy ama sharp girl, I don't coerce those kind of bullshit. Mimi I don't, mimi wacha nikwambie mimi guys, kila mtu acheze kwa life yake. Mniache. Niko kwa life yangu, kila mtu akae kwa life yake. Usiniambie naitwa. Mimi I don't go to people life nowadays. Maybe niende kwa hao watu wa chini, watu wa nini. Mambo ya kuenda kwa life ya mtu, mtu guys, mimi class yangu mali sio kazi mimi nataka kusimama MCA.
Adiera.
Sasa na reason na kina na sasa na reason na kina Osasudi, akina Mosiria, akina, so wewe unakuja hapa nataka ni reason na mtu anajiita sijui smart boy, sijui whatever.
Lakini Sudi si mko na yeye kwa ni WhatsApp moja.
Yeah, so guys, I want to reason ni politician mwenzangu. Sasa class yangu
But you have to learn English, Malisafi. I want to teach you English. Unaona? sana sana unajua gani?
So, yenye Najua how are you doing? I'm eating,
No, sasa for example tumesha kupatia MCA, unakuja kutusalimia, kutupigia asante kama watu wenye walikupigia kura. Hebu piga kura, hebu sema we ni MCA wa
Ah, Dara Rose usiingie hapo.
Ah ah.
Dara Rose anasimama MCA kweli by the way. So ndio maana
Sija kata nasema sasa nataka kujua kizungu yako.
Ndio maana saa hii sitaki maklasi zingine nianze kureason na mambo
Zingine, what we can tutengeneze side gani? Cause nilishasema nataka kukufundisha kizungu ukakata.
Ah ah, wachana stori ya kizungu, wewe tu focus na huyu, mbona watu wazee wananyonga wa mama wazee?
Hii pia ni shida ya MCA.
Ha?
Hii pia ni shida za ma MCA. Hapo hivyo kwa kunyonga pia ni mashida za MCA. Unataka kutatua kunyonga kama MCA ama wewe utakuwa nini MCA?
Different.
Ah, hiyo imekuja tu by the way. Ningekuwa Malisafi ya kitambo ningesema sema ni nani amenyonga na niko na kuma ya nani hivyo tu.
Lakini sahii unataka kusimama MCA, unataka kusimama wapi?
Wachana kizungu si Lang'ata.
Ah,
Nasimama Lang'ata mguu minne. Mguu minne ward.
ah, nice.
Mguu minne ward.
Migumine ward.
Nitasumbua, nasumbua usinione hivyo.
Ana mbona hujaniambia?
Hey, ground iko sawa.
Adiera ndio maana ama ndio maana saa ingine unakujanga hapa kuomba pesa hivyo, unapatia watu pesa kwa ground. Mm? Umemute.
Eh?
Umeanza kupea watu pesa kwa ground.
We, natengeneza ground, usinione hivi Malisafi, ni mimi Malisafi. Kwa ground winja.
Na kama unasimama nitakusupport.
Ground win na nisipo win nitakuwa number 2.
Hapa support, support, support.
Mimi hiyo nimekupromise.
Thank you.
Na sitaki kulimpia niliambiwa, so ulize Jalas.
Mm. Mm.
Niliambiwa nisikuwe na how do you call, nisikuwe na
Nitamuongelesha, nitampigia nimuulize.
nitawa nini nini aliniambia nisikuwe na expectation kwa siasa.
Mm. Eh.
Ya usikuwe na expectation.
Basi unafaa kushikana na Nelly. Nelly na Jalas ni warafiki kabisa.
Ah,
Yeah.
Nelly Noel.
Mm. Jalas tumedongo nao.
Ala.
Haya. Muulize. Ni marafiki kabisa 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 kabisa.
Ah, aya.
She's more closer.
Ah, huu ni ule mlevi.
Mm.
Anyango.
Ni huyo.
Nani amempandisha? Anyango.
Si ni wewe umempandisha?
Anyango. Huyu bado anavuruta pombe. Anyway guys, mimi I like words. Guys, anyway, wacha tu chill vile kwa tuna chill before.
Mm.
Wacha tu chill tu vile kwa tuna chill before. Diana Rose, bye.
Nani na baya sawa. Wacha mi niende nikuache na watu wako. Thanks for the followers, we Malisafi.
Haya, thank guys, we follow afike 1K.
Na kutumia hiyo picha, na kutumia hiyo picha uni nini?
Ya unitumie nitakupostia.
Utaniwekea kwa platform yako. Thanks.
Nitakupostia kesho before niende live.
Thanks. Thanks a lot.
Nipate viewers wengi ya.
Haya, thanks. Bye.
Haya. Bye. Haya guys, ni time ya kuombaomba. Mimi ni mtu wani wa chai, ni time ya kuombaomba. Kama uko na 5,000 unanitumia, namba ndio hii. Kama na kuentertain mzuri, namba ndio hii. Unaniombea time ya kuombaomba. Vinyongi. Aworo vinyongi. Guys, hakuna kitu nitawasema hapa. Wacha I first list. First list, hebu nitumie kitu. Tuanze na first list. First list, hebu anza na wewe. Alichai kwanza ngili nitakublock. Si mtu anituma kitu at least nampea chai. Ukituma nakupea chai. Una dead side. Dead side. Hello. By the way, Sunny B. Sunny B, mimi sijafurahia. I've been supporting Soru, siri ni Soru. Mimi hata kutumia Lion by the way, mimi navumilia tu. Wanifollow kuja. Mimi na support mpaka nimepost hiyo mafuta mpaka nime nini. Na akina nani wananitumia tu watu Lion, mimi wanitumia hata Lion moja. Wacha nivumilie tu. Niwapromotie tu Soru, siri ni Soru. Nilipika nao mpaka live. Sunny B, it's not good vile mnanifanyia. Hata kunitumia hata lion moja peke yake swali, watu wa Soru. Mimi vile volunteer na market Soru left right and center hata kwa life yangu. Na hiyo mafuta vile ni guys, when nasemaga Soru ni mbaya, Soru is a very good oil by the way. It's a very good oil. Ni mafuta poa sana ya kupika. It's very healthy. Umeona? Lakini sijaipewa lion. Na vile ni market mpaka nilipost ikapata viewers wengi sana. Hata lion moja sijaipewa. Hey, wacha nivumilie tu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.